Kimekuwa kipindi cha hofu kwa wafuasi waaminifu wa vyama mbalimbali waliokuwa wakimezea mate nyadhifa maalum. Baadhi ndoto zao zimetimia na wengine wamekosa. Katika orodha ya majina yaliyochapishwa katika gazeti rasmi la serikali na tume ya IEBC, chama cha UDA kinachoongozwa na Rais mteule William Ruto kimepata idadi kubwa ya nafasi hizo, kwani kitakuwa na wabunge watano maalum: Jackson Kipkemoi, Teresia Wanjiru, Khalif Ali, Dorothy Muthoni na Joseph Wainaina. Chama cha ODM kimejizolea wabunge watatu maalum: Irene Mayaka, John Mbadi na Harun Mohamed. Vyama vingine kama vile ANC, Jubilee na UDM vina Joseph Hamisi, Sabina Chege na Suleha Harun. Hata hivyo, chama cha Wiper hakijajaza nafasi yake katika bunge la taifa kufuatia kuwepo kwa agizo la muda la mahakama. Katika bunge la Seneti, chama cha UDA kimejinyakulia nafasi 8 za maseneta wa kike, huku chama cha ODM kikipata nafasi 5 za maseneta wa kike. Vyama vingine vilivyojinyakulia angalau kiti kimoja cha seneta wa kike ni pamoja na UDM, Jubilee na Wiper. Katika kitengo cha wabunge watakaowakilisha vijana, chama cha ODM na UDA vimewachagua Hezena Lemaletian na Raphael Chemera katika nyadhifa hizo. Katika kitengo cha walemavu, msanii Crystal Kega Asige ameteuliwa na chama cha ODM, huku George Mungai akitunukiwa fursa ya kuingia seneti na chama cha UDA. Yote haya yanajiri wakati ambapo wabunge na maseneta wanatarajiwa kuapishwa hapo kesho. Philip Mrutu, runinga K24, Nairobi.